Watu wetu wa Chadema wako hapa, lakini wako nyuma kule. Hebu nyosheni mikono.
Asante
Wamekuja huku wamewabana, na wewe unasema utaki vyama, na mimi nimekushika na ninakufuata, na mimi ni katika watu wanaokuunga mkono bila kuhama chama, na nitaendelea kukuunga mkono mpaka mwisho kabisa.
Mheshimiwa Sugu, asante sana. Asante Mheshimiwa Sugu, tunakushukuru sana kwa sababu ya muda, tunakushukuru sana
Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni rafiki yako na ni kijana wako, naomba, naweza, nimekuomba jana tunywe chai ikiwezekana, ziwe dialogue.
Mheshimiwa Sugu. Mheshimiwa Sugu, tunakushukuru sana. Watu wote walikaribishwa wawai sana Sugu. Haya, malizia sekunde hiyo.
Mr. President. Mr.
Malizia.
President, wasikwambie mambo haya eti wa matusi, sijui hatukupendi. Sio kweli. Walikuwa wanasema ukiwa Mbeya, sijui jana kuna mwenyekiti wangu amekamatwa kwamba eti anapanga sijui wafanye fujo Mbeya la rais. Hakiwezekani hicho kitu, na wewe umeona Mheshimiwa Rais. Hicho kitu hakiwezekani, watu na akili zao wakae wapange kumfanyia fujo rais.
Haya.
Na kuomba sana, mimi kijana wako najitolea, ikikupendeza niwe channel ya dialogue ili kuondoa ya mafundofundo ya kisiasa kwa level ya Mbeya hata kitaifa ikiwezekana.
Asante.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Sugu, tunakushukuru sana. Asante sana. Ile kwaya mwe mnasogea kwaya maalum. Sogeni ile kwaya maalum mara moja, mlete wimbo. Baada ya wimbo mkuu wa mkoa asimame kwa ajili ya kuendelea na itifaki. Asante sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Rais, viti viko vingi kama alivyosema Sugu, vimewekwa hapa toka saa 2 na watu wameanza kufika hapa kwa ajili ya kukupenda. Ile kwaya changamka hapo pale, rudini nyuma pale, ehe, kama mlivyopangwa na wanahabari. Ehe, mwalimu wenu nafikiri alielekezwa akae namna ambayo.